Ernest, una bahati kwamba umeishi Tanzania kwa muda mrefu, pamoja na kwamba umekaa katika masomo, umekaa Marekani na umezunguka zunguka, umekaa Sweden, familia ilipo, lakini umekuwa connected pia na culture ya Tanzania. Unafahamu Bongo Movie inavyoendelea, na sasa hivi umesikia kwamba industry ina shida sana, distributors hawachukui kazi za watu, kazi haziendi, yani sasa hivi waigizaji wako kwenye hali mbaya, wengine wanasema mpaka inaelekea kufa. Nataka tufahamu kwamba haijawahi kutokea Marekani kwamba industry na yani kadri siku zinavyoenda ndivyo faida inazidi kuwa kubwa, kwamba nini, I mean, industry inazidi kuwa kubwa na mitaji inaongezeka. Tofauti ya filamu za Hollywood na filamu za Tanzania ni ipi? Nini ambacho sisi tunadhani tunaweza kufanya, lakini kumbe mazingira na vitu fulani vinatufanya tusiweze kufanikiwa na mambo mengine? Tofauti ziko wapi?
Kwanza kwa swala la kwanza ni kwamba kuhusu Bongo Movie sijui kufa na vitu kama hivyo. Bongo Movie haitakufa. Yeah, kitakachoweza kufa labda ni mfumo tu wa sasa hivi ambao umeenda umefikia kikomo, kwa sababu mimi naongelea kitu kimoja, na mfano mmoja kwamba hapa Tanzania kitu kikianza tu kidogo kikaanza kupata pata faida, watu wanakuja wanakuja juu, umeona, wanakuja juu yake.
Wote.
Nakumbuka hata Bongo Flava ilivyoanza tulikuwa tunafanya tu shule shule, lakini ilivyoanza kuhit radio mara watangazaji wakaanza kucontrol wasanii na vitu kama hivyo. Sasa sana mtoto bado hajakuwa unaanza kumbebesha matofali. Tuna vitu hivyo sana. Lakini hata Bongo Flava ukiangalia kuna kipindi kama ilikufa fulani, lakini imerudi kwa sababu haiwezi kufa kwa sababu ni identity, ni mziki unaopendwa na watu. Kwa hiyo biashara ikifa lakini bado watu wanapenda kile kitu, kile kitu kitabadilika. Umeona? Unaweza kuona wasanii kama akina Diamond, Alikiba, Vanessa Mdee wamekuja kitofauti, wamerudi kitofauti na miaka ile ya zamani ilikuwa kina Dully Sykes, akina TID, akina Mr Nice. Yani the new generation baada ya mziki kufa kufa hapa katikati kufa, wamerudi kivingine. Kwa hata Bongo Movie haitakufa kwa sababu inatengeneza movie nyingi sana, bado ina fans wengi sana, ina mastaa, ina watu wenye vipaji. Kwa hiyo kitakachokufa ni mfumo tu wa sasa hivi wa jinsi unavyoenda wa mtu relationship ya labda actor na distributor na jinsi mifumo inavyoenda ya kibiashara, ile ndio itakufa. Na ikishakufa kitu kipya kitazaliwa always, kwa sababu wapenzi bado wapo wa kile kitu. Kwa kama biashara yote itafanya restructuring. Mara biashara yote inafanya restructuring. Kwa watu wengine watatoka kwenye business, watu wapya watakuja na mawazo mapya, watafanya vitu tofauti na itarudi tena kivyake.
Okay.
Kwa upande wa tofauti ya filamu za nje na za hapa ni nyingi kusema kweli. Kikubwa sana ni story, ya kwamba filamu za kwetu kabla hawajaenda kushoot, kabla hawajaanza kutafuta hela, script ile inakuwa imeandikwa, imetulia, imepitiwa na watu wengi, wameangalia, wameona hii movie kweli inafaa, wameipitch kwa watu. Kwa hiyo unaanza na mwanzo mzuri. Script ni kama msingi wa nyumba. Unapojenga, unataka kujenga gorofa, lakini kama msingi wako sio mzuri, gorofa litabomoka. Msingi wako unaweza kuwa mzuri na gorofa bado litabomoka, lakini msingi ukiwa mbovu, gorofa litabomoka for sure. Ndio Marekani wanasema you can't make a good film from a bad script, but you can make a bad film from a good script. Ya kwamba huwezi kutengeneza filamu nzuri ukiwa na script huwezi kutengeneza filamu nzuri ukiwa na script mbovu, lakini unaweza kutengeneza filamu mbovu na script nzuri. Umeona? Kwa hiyo script ni story ni namba moja, kwamba story ivutie, story iandikwe, iwekewe juhudi kidogo. Alafu ukiangalia kitu kama script hakikosi chochote, kwa sababu huhitaji kamera, huhitaji waigizaji, huhitaji nini, ni wewe tu kutulia na kichwa chako na wenzako wanakusaidia kuiandaa ile script. Kwa hiyo unaanza na foundation nzuri. Hicho ni cha kwanza. I think tunge improve hicho, kinge improve vitu vingi sana. Kwa sababu ukimwangalia hata Uganda kuna dada anaitwa Anna Kasimea anafanya hizi video za YouTube za dakika 5, dakika 3, dakika 7. Kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba zile zinakuwa ziko scripted. Ameziandika zote zile jokes anazofanya, haandiki tu kwa kubahatisha. Ameziandika vizuri na ukiangalia production yake sio nzuri sana. Unakuta tu ana lighting, wako tu juani, kamera unaona kabisa zile kamera wana kamera mbili tu. Kwa hiyo tatizo sio kamera na sio red, lakini show yake inaangaliwa sana kwenye YouTube sana, ana maelfu na maelfu kwa sababu ya kucover kitu kimoja tu, script. Kitu kikubwa ni script. Of course na yeye ni she's a good actress na vitu kama hivyo, lakini sisi tuna waigizaji wazuri. Lakini so hicho ni kikubwa. Alafu ndo tunakuja kwenye vitu vingine kama Ushirikiano, wenzetu wana ushirikiano sana. Mtu anaweza kaandika movie yake akawapa waandishi washikaji zake hata watatu wanne wakaipitia wakampa criticism. Washikaji watatu wanne ni washikaji zake, tunaona script zao, lakini badala ya kufanya nao mashindano wanafanya nao ushirikiano.
Mm.
I think hiyo ndio tofauti kubwa kwamba Tanzania hapo ushirikiano ni mdogo. Kila mtu anataka kufanya kazi kivyake, lakini kwa filamu unaweza ikabidi ushirikishe hata watu 100. Utawapata wapi kama uko kivyako vyako binafsi? Na mtu mmoja hawezi kuwa mwandishi ndio yeye, producer ndio yeye, mwigizaji ndio yeye, mwenyewe anashika makamera na malighting. Haiwezekani, lazima atahitaji msaada wa watu. Kwa hiyo inabidi uongeze ushirikiano. Yaani hivyo vitu viwili, ushirikiano na story, hivyo vitu viwili vitabadilisha hata 80%.
Mm. Mm. Okay.
Ukiacha hata na mambo ya pesa na mambo mengine ambayo kweli yanatakiwa na utayarishi lakini vitu vilivyo viwili tu, ushirikiano na script na labda kuheshimu kazi, kwamba mtu akikwambia ufike saa 2 ufike kweli saa 2, sio unakuja saa 8 naambia mimi sijui nilipitia wapi, kwa sababu unakuwa unamharibia mtu kazi yake, kwa sababu mkifika location mnakuwa watu hata 10 hata 15.
Yeah. Mm-mm. Yeah.
Kwa mtu mmoja akichelewa, wale watu wengine wote muda wao unakuwa hauna maana, hawezi kushoot bila yeye.
Mm.
Kwa hiyo tuseme vitu vitatu tu, kuheshimu kazi yako, story na cha tatu nini? Story na ushirikiano. Hivyo vitu vitatu vingebadilisha sana tasnia. Kwa sababu kamera zipo, lighting zipo.
Sasa. Yeah. Okay, kuna filamu zina story nzuri sana hapa Bongo Movie. Lakini watu wengi wanalalamika zaidi story mtaani ni waigizaji kutokuwa na uhalisia, kwa maana wanavyoongea, wanavyofanyaje. Mtu anaongea na mwanaye, conversation haiko, huwaga haiko. Unasema mbona huwaga siongei hivi na mtoto wangu, anaongea na mke wake, mke wangu njoo hapa, wakati mimi mke wangu huwa simuiti mke wangu, huwa namuita jina langu labda sweetie, honey, unajua eh? Tunaona sana hizo. Sasa nani anaweza kubadilisha hayo? Una script nzuri sana lakini presentation ni mbovu.
Sasa script isiandikwe tu kwamba Fred na mke wake wanagombana, gombaneni.
Yeah. Mm.
Inatakiwa umtight vile vile ule nani msanii umwandikie kabisa, kama ni sweetie amwite sweetie.
Yeah.
Imeandikwa kabisa. Mara nyingi script za Bongo nakuta ni kama maelekezo, sio full script.
Yeah.
Sio kwamba okay, Fred na mke wake wanagombana chumbani.
Mm.
Fred anasema hivi, sweetie, mke wake anasema ah, sweetie wako nani?
Yeah.
Umeona?
Eh.
Sasa tunakuwa tuandiki vile vitu, tunasema tu kwamba Fred na mke wake wanagombana ndani chumbani.
Eh. Eh.
Basi. Kwa hiyo ukifika mtajua mtakavyogombana.
Kwa maneno yako mtajua mtakavyoongea.
Hilo ndio lilikuwa ni tatizo, kwa sababu mwigizaji kazi yake sio uandishi.
Eh.
Sawa, kuna waigizaji wazuri sana kama kina Johnny Depp, kina Jack Nicholson. Baada ya kukaa muda mrefu sana katika industry wamekuwa kama waandishi. Wanaweza hata kubadilisha maneno mwandishi akawa bora zaidi.
Yeah.
Lakini ni jukumu la mwandishi kuandika kila kitu. Kwa sababu vile vile inategemea na culture iliyokuwepo. Inaweza kawa labda huyu ni mtu wa kima cha chini na mtu wa kima cha juu anaongea na mke wake tofauti.
Mm. Mm.
Mtu anayekaa pwani na mtu anayekaa labda Usukumani anaongea na mke wake tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Kwa hiyo yule mwandishi ndio alipoiandika story ilipo, ndio inabidi aitumie lugha hiyo hiyo ya uhalisia kutokana naye jinsi hiyo story alivyoiona.
Ajue. Mm. Mm.
Kama ni watu wa kijijini wataitana tofauti.
Mm.
Anaweza hata kumuita wewe mke wangu njoo.
Eh.
Umeona ni tofauti, lakini watu labda wanakaa kwenye magorofa ya Kariakoo wanaongea tofauti. Kwa hiyo nadhani hilo ni jukumu la mwandishi kwanza, na la pili ni la actor vile vile, inabidi ajue atumie tone gani.
Tofauti kabisa. Okay.
Kwa actor naye inabidi aongee na mwandishi, akae chini na mwandishi, amwambie bwana, hapa umekusudia nini na kwa nini.
Mm.
Amuelekeze, amwambie bwana, hapa mimi nimekusudia kwa sababu mwaka fulani 60 hawa jamaa ni mwaka ni 1961 na nchi iliko ndo kwanza imepata uhuru na huyu jamaa ndo ametoka vitani.
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo anakuwa anajua afanye research gani, lakini nadhani hiyo ndo inakosekana. Kwa hiyo ni mwandishi, ni actor na director inabidi afuatilie kwamba kile kilichoandikwa ndo kilichokuwa kimekuwa delivered na huyo actor.
Okay. Mm.